Kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, asasi za kiraia nchini zimetoa ujumbe maalum kwa serikali na jamii kuwa na mwamko wa kuwezesha watoto wa kike kwa kuwashirikisha katika fursa mbalimbali za kimichezo ili kutimiza malengo yao pamoja na kuwa na maendeleo. Ujumbe huo umekwenda sambamba na bonanza maalum la michezo kwa watoto wa kike na wa kiume lililoandaliwa na asasi za kiraia na kufanyika katika viwanja vya Mausitun mjini Unguja.
Leo tumefanya shughuli ya utangulizi ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani ambayo hufanyika kila mwaka mwezi wa 10 tarehe 11. Leo tumetanguliza sherehe hii ili tuweze kutoa ujumbe ambao unatakiwa kufahamika duniani wa kuwawezesha watoto wa kike waweze kuchukua fursa mbalimbali ili kuweza kutimiza ndoto zao, lakini kuwa na maendeleo, kwa sababu kumekuwa na tamaduni ya kufanya kwamba watoto wa kike wakimaliza tu shule ya awali au ile ya msingi na sekondari hawaendelei walio wengi kwa namba nyingi. Mara nyingi watoto wa kiume ndo wanaendelea. Kwa hiyo hii ni kuweza kuweka uelewa, kuweka taarifa kwa jamii nzima ili kuweza kuwapa watoto fursa zaidi ya elimu ya sekondari, waweze kushiriki kwenye michezo, waweze kuangaliwa vipaji vyao, waweze kupewa fursa mbalimbali ambazo zitawawezesha wao kuweza kufika mbali.
Tumeamua kukutana leo kuonesha vipaji vya watoto wa kike Zanzibar, maana michezo ni ajira, michezo ni afya ya mwili, ni afya ya akili, lakini unapoweka hii nafasi kwa watoto wa kike sasa tunawaepusha na mazingira ambayo ni ya vishawishi na kuingia kwenye tabia na vitu ambavyo ni kinyume na tamaduni zetu. Kwa hiyo wazazi, serikali, walimu, kaka, dada, hebu watoeni watoto wenu ndani ya nyumba, wa encourage wafanye michezo, wawe active.
Ningeliomba wazee nyumbani, walimu wa shule, walimu wakuu wao pamoja na wananchi kwa ujumla wao, wawatizame sana watoto wa kike, wawatizame sana watoto wa kike ili uweze kujitoa katika kuendeleza maisha yao, kuweza kujitambua, wakubali waweze kucheza michezo.
Nawaambia watoto wenzangu, ikitokea fursa nyingine kama hii, waje na wao washiriki katika hili zoezi ili wapate kuchangamsha mwili yao, kujifunza vitu ambavyo walikuwa hawajafundishwa.
Mchezo wa leo ni mzuri. Wakati wetu ni sasa, haki zetu, hatima yetu.
Kusherehekea siku ya mtoto wa kike, wakati ni wetu ni sasa, haki zetu.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.